Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji, maswali magumu yameanza kuelezea ama ameanza kuelekezea idara ya polisi baada ya Teresia Wanjiru kutoweka asijulikane aliko. Wanjiru aliyejulikana baada ya kuwa Mathe wa Ngara bandia alitarajiwa kujua hatima ya kuachiliwa kwake hii leo mahakamani. Hayo yanajiri wakati mshukiwa mkuu Nancy Kigunzu akifikishwa mahakamani leo hii. Mwanahabari wetu Brian Obuya anaarifu.
Hapo jana Teresia Wanjiru alifikishwa mahakamani pamoja na wanawe Nancy Kigunzu kusikiza kesi ya kuachiliwa kwao kwa dhamana. Idara ya DCI ilitaka kuwazuilia kwa siku 5 zaidi. DCI ilisema ingetaka kufanya uchunguzi wa umri wa watoto hao, ikijitokeza kuwa huenda wana umri wa miaka 18 au zaidi. Polisi wanadai kuwa watoto hao wamekamatwa awali na kusema umri wao ulikuwa wa miaka 17 mwaka jana. Mahakama ya JKIA imeamrisha kufanyika kwa uchunguzi huo wa umri wa Hilary Jumba na Eugene Jumba, watoto wa Nancy Kigunzu. Lakini ulipofika wakati wa kujua hatma ya Teresia Wanjiru, hakuwa mahakamani. Mawakili wake na upande wa mashtaka wasijue aliko Wanjiru. Awali familia ya Wanjiru ilifika kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga na kuarifiwa kuwa Teresia hakuwa kituoni humo bila taarifa zaidi.
Naweka tu kahoteli kadogo tu.
Sasa kizaazaa kimeanza kuzuka kuhusu sakata ya Mathe wa Ngara, wakati familia ya Wanjiru inahofia usalama wake. Hakimu Njeri Thuku ameamrisha polisi kumuwasilisha Wanjiru mahakamani kesho ili kusaidia kusomwa kwa uamuzi wake.
And Your Honor, you will rather agree with
Hayo yanajiri wakati mshukiwa mkuu wa ulanguzi wa dawa za kulevya Nancy Indoveria Kigunzu, anayeaminika kuwa ndiye Mathe wa Ngara halisi, akitarajiwa kujua hatima yake hapo kesho saa 3 asubuhi.
It will be delivered tomorrow morning at 9:30 a.m. The respondent to be detained at ICD Police Station. In view of the fact that the matter is now live in court, the court reminds all parties of the sub judice rule.
Kigunzu anataka kuachiliwa kwa dhamana. Kigunzu alikamatwa hapo jana jijini Nairobi alipokuwa akiondoka kwenye ofisi ya wakili wake. Kigunzu alikamatwa muda tu baada ya kuwasilisha ombi la kupinga kukamatwa kwake. Brian Obuya, NTV.
Asante.